Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Najua Sifuna ameshangaza watu wengi sana, na sitaki kuwa mwongo. Mimi nakuwa miongoni mwa watu ambao Sifuna amewashtua sana. Kwa sababu gani? Mwanzoni wakati anafukuzwa na kina Wanga na kina Junet, watu wengi walisema ataisha na nini na vitu kama hivyo. Nakumbuka walikuwa wanamletea mfano wa Ababu Namwamba, alikuwa SG akatoka akaisha na nini na vitu kama hivyo. Lakini kwa bahati nzuri niseme kuna ndugu zake ambao waliamua kutembea naye, wakakaa chini wakapiga hesabu, wakaona okay, sawa, hii hapa tunaweza tukaipea jina Linda Mwananchi. Kipindi kile na wao pia washajitengenezea yao Linda Ground, wakapush kabisa. Siku ya kwanza pale Kitengela nyewe wenyewe mliona ilivyokuwa kubwa, but again before hata rallies hizi hapa za Linda Mwananchi, watu wengi hawakufurahia move ambao walichukua kama ODM Linda Ground ya kuwatoa kina Sifuna. So mwisho siku ukiangalia vizuri tayari kuna namna sympathy ilikuwepo pale, si ndio? Ilikuwa niseme hivyo, but sympathy haitoshi. Sifuna mwenyewe alijiongeza. Unajua kwenye maisha lazima ujiongeze. Mtu anaweza akakuajiri kazi, lakini hawezi akakupangia namna ambavyo unatakiwa kutumia mshahara wako, si ndio? So watu walimkubali Sifuna, lakini Sifuna naye akajiongeza, akapush kabisa, akiwa anapata pia support kutoka kwa ndugu zake ambao nimekuambia waliamua kutembea naye, na wananchi kadri siku zilivyozidi kuendelea, na wao wakawa wanaona kweli kuna kitu ndani ya huyu kijana na inabidi tuendelee kumsupport. Wakaendelea wakapush wakapush. You can imagine sasa hivi kama hangeamua kuenda njia ambayo aliamua kwamba jamani, it's fine, wamenifukuza mimi nitatoka, lakini si tu kwamba naenda chama kingine ama si niingie DCP ama niingie Wiper na nini. Kulikuwa na hizo options zilikuwa nyingi, lakini sasa akaona mi nakaa hapa tu, mi nakaa hapa kwa geti hapa, mi nitakaa tu hapa kwa geti, wamenifukuza, nakaa tu hapa kwa geti, yeyote ambaye anapita ananiona hapa. So akaamua akapush akapush, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza jina lake Sifuna, na mimi hapa ninachokizungumza sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana, na watu wengi wanashangaa na watashangaa na wataendelea kushangaa. Sifuna leo hii anatajwa kwenye listi ya watu ambao wanaweza wakapigana na Ruto kwenye uchaguzi ambao unafuata au ambao unakuja wa mwaka 2027. Jamani, ni kitu kidogo kweli? Ni kitu kikubwa sana, naweza nikasema hivyo, na hajafika tu hapo hivyo hivyo kwamba mimi Sifuna nimefika, hapana. Na kumekuwa na steps nyingi sana, kumekuwa na mambo mengi, amehangaishwa sana. Hawa watu walikuwa wanataka kummaliza, lakini Mungu naye hamwachi mwanaye, si ndio? So akapambana kabisa Edwin Sifuna na mpaka alipofikia, mpaka anatajwa. Jana alikuwa anamsikiliza Rigathi Gachagua akiulizwa kuhusu 2027 na nani flag bearer na nini na vitu kama hivyo, akasema hata Sifuna naye watu wakiamua kumsupport na kwa ndio hivyo. But again naweza nikasema hivi, mpaka Sifuna anafika sehemu alipofika, na ninapozungumzia kujiongeza, hii Linda Mwananchi hii imefanya vizuri sana. I think Linda Mwananchi imempa uzito mkubwa kabisa Edwin Sifuna. Yes, ilianza kama sisi ndo Sifuna na nini, ikakuja Linda Mwananchi, viongozi wakakuja pamoja, kina Orengo, akina Babu Owino, but niamini Linda Mwananchi imeshakuwa kubwa hata compare to wale watu wengine. Angalia United Opposition leo hii ukiweka sehemu moja, Linda Mwananchi ni kubwa sana, sio kama tunaelewana. Na Linda Mwananchi, let me tell you something. Linda Mwananchi na access ya sehemu tofauti tofauti, yani ukijaribu kulinganisha na United Opposition. Unajua hii hapa United Opposition kwenda Kisumu inaweza ikawa not ngumu vile, lakini sio rahisi kama upande huu mwingine wa Linda Mwananchi ya kina Edwin Sifuna. Yani naamini Linda Mwananchi na access ya sehemu almost zote, maybe Rift Valley, but hizi sehemu zingine akina Sifuna wanaweza wakafika. And mimi naamini kabisa, na nilikuwa nawaambia ndio siasa inabadilika. Siasa inabadilika, wiki inaweza ikawa kubwa sana, vitu vinaweza vikafanyika nyingi kibao sana, lakini mimi nasema wacha akina Sifuna endelee kupush hivyo hivyo ambavyo wanaendelea kupush, but nilishakwambia pia it's all about kushikana. Wao wenyewe wakishashikana kama opposition, sasa sio united, yani opposition kwa ujumla, sawa, washikane wote kabisa, wawe kitu kimoja. Stress kubwa tu ibaki ni namna ambavyo kura zitalindwa, wainvest kabisa kwenye vituo vya kupigia kura. That's the only thing mimi nilikuja hapa nikasema ndo to avoid hizi stories nyingi za wote tutajaza za kina Oscar Sudi na hawa watu wengine.
Watafute tu namna ambavyo kura zitalindwa na ianzie pale kwenye kituo cha kupigia kura. Wasijaribu hata kuacha eti kwa oh, Rift Valley hatunaga. Wajaribu kadri ya uwezo wao, watafute namna ambavyo watakuwa na wawakilishi kwenye vituo hivyo vya kupiga kura, ndo mwisho wa siku, yani pale tunatoka tayari wana data zao na details zao ambazo zinaonyesha kwamba hapa sasa Linda Mwananchi ama United Opposition ama hiyo jina ambayo watakuja nayo, jamani, kwenye upande wa urais wamepata kura fulani fulani, afu ndo mambo yaende hivyo mpaka mwisho. Tungojee matokeo tutangaziwe na tume ambayo inasimamia masuala ya uchaguzi, that's IEBC. But nimekuwa surprised at some point kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa na kadoubt fulani kwamba Sifuna ni mzuri sikatai, lakini kuwekwa kwenye nafasi ya urais inakuwa ni, but again muda nao unani prove kwamba wewe unaweza ukasema hafai, okay, not hafai, lakini bado, but again muda ndo huu, hakuna mambo ya bado au nini. Kama tayari wananchi wanataka whether wana umri mdogo ama umri wa katikati ama umri mkubwa, it's ndo hivyo yani hapa kama ukishakubalika ni hivyo, mwananchi akishakutambua hakunaga kitu kingine. And a very big shout out kwa Linda Mwananchi. So before nizungumze, kwa sababu nina mambo mengi sana ambayo hapa nataka nikufahamishe wewe mtazamaji ambaye maybe unaweza ukawa umechanganyikiwa kwa sababu kulikuwa na majina ambayo yalikuwepo nyuma, kina Kalonzo, Gachagua, Matiang'i, kina Martha. Itakuwaje? Kwa sababu naye Sifuna ashajiongeza hapa au ashawekwa, hata sio kujiongeza, ashawekwa tayari kwa sababu ya performance yake nzuri so far. Itakuwaje hapa? Nani atashikilia nafasi gani? Nani ataenda wapi? Na nani anaweza akaleta nini? Kwa sababu at the end of the day it's all about what someone is bringing on the table. So hapa it's all about numbers. So Sifuna ambaye ameingia, mbona data zake kama zinaonyesha yuko juu hata kuliko Kalonzo, Gachagua, Matiang'i, Martha, na kwa sababu ya umri na nini na vitu kama hivyo, ndio maana unakuta watu bado wanataka kumweka Kalonzo na vitu kama hivyo. So ni aje hapa, kuna vitu vingi sana ambavyo nitakufahamisha mtazamaji wangu, lakini before tuendelee, kindly like the video, utakuwa umenisupport sana, make sure na subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na kila wakati. But again, Linda Mwananchi inaendelea kufanya vizuri sana na sio vitu vya kusimuliwa, mengine unatakiwa kuona mtazamaji wangu.
Hapa kwa duka ya dawa munaniona vizuri, hapa kwa M-Pesa munaniona vizuri, pale kwa spares ya magari munaniona vizuri, na huku nyuma munaniona vizuri. Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama hapa Mutituni leo ikiwa tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2026, nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Nimefika hapa Masaku na tuko na viongozi wengi sana. Munamuona Mheshimiwa Clive Gisairo, munamuona Mheshimiwa James Orengo, munamuona Mheshimiwa Caroli Omondi, munamuona Mheshimiwa Osotsi, kijana mdogo Babu Owino, munamuona Mheshimiwa Mawathe, munamuona Mheshimiwa Kimilu, tuko na Mheshimiwa Mwashako kutoka Taita Taveta, munamuona Jack Wamboka kutoka kule Bumula, munamuona Mheshimiwa Mule yuko pale nyuma, mbunge wa Matungulu, na tuko na mbunge hapa kutoka Busia mahali inaitwa Funyula, Mheshimiwa Oundo, na mrembo yuko hapa wa Jubilee. Munamuona vizuri? Munamuona vizuri? Anaitwa nani? Munamjua? Leo mtamjua. Senator Onyonka mumemuona? Nani mwingine? Nimewacha nani? Sasa nataka niseme hapa, Babu anakuja kuongea saa hii. Tumekuja Masaku, tulia, tulia tu, kila kitu itakuwa sawa. Nimekuja Masaku kama katibu mkuu wa chama cha ODM kuconfirm kwamba watu wa Ukambani wakiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka walikuwa marafiki wa kweli wa Baba Raila Amolo Odinga. Kama hakuna Kiongozi wa ODM ashawahi kuwaambia, nataka nichukue safari hii leo niwaambie asante watu wa Masaku kwa kumshikilia baba katika uchaguzi tatu. Kuna wengine wanatuambia tusahau marafiki zetu. Mimi kama katibu ndio niko na register ya marafiki wa baba Raila Amolo Odinga, na tumetembea hii safari pamoja. Saa hii mahali tumefika, tunasema tunataka mtu aende State House ambaye ako na roho safi. Mnanielewa? Wewe kijana, ukijaribu kuleta mchezo kwa Linda Mwananchi, sisi ni wana amani. Wakamba ni watu wanapenda amani, si ndio? Washindwe wasishindwe, washindwe wasishindwe. Nataka nikamilishe kwa kusema sisi tumetembea na nyinyi safari hii. Wengi wa wana ODM wako ndani ya Linda Mwananchi. Wengi wana ODM hawajasahau kwamba mlituunga mkono nyinyi Wakamba, haswa nyuma ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Hatukosani, hatuachani, hatukosani na hatuachani, kwa sababu kazi ya kufurusha William Ruto inahitaji kikosi moja hatari sana. Wangapi wanasema tuunde kikosi moja? Wangapi wanasema kikosi moja? Kwa hivyo wale wanafikiria tutakosana, tunawaambia ng'oo ng'oo. Haya, kwa hayo mengi nataka nimkaribishe gavana ambaye anakuja kule Nairobi, kwa sababu tunaenda town, hatutachukua muda mrefu hapa. Wacha babu wawasalimie kwa heshima kubwa. Mheshimiwa Babu, karibu.
Asante sana Mheshimiwa Sifuna. Asante sana vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. We kijana, we ni mama unapiga mwe. Asanteni sana Mheshimiwa, weka hii flag chini juu ya pale kamera. Asante sana mwesh. Jamii ya Wakamba, mimi ni babu kwa saa, ni babu kwa saa, na bila babu, bila babu ni ta, na baada ya baba ni. Nataka nishukuru jamii ya Wakamba. Jamii ya Wakamba mlikufa na baba sana, mkakufa naye 2013, mkakufa naye 2017, mkakufa naye 2022. Kwa hivyo jamii ya Wakamba ni jamii wangwana sana, na nataka niwahakikishie siku ya leo, jamii ya Wakamba, kwa heshima mlituonyesha, hata sisi tutawaonyesha heshima, hata sisi tutarudisha mkono juu tunawapenda sana. Hapa Linda Mwananchi ni movement ambayo inapigania haki ya wananchi wa Kenya. Siku ya leo sio siku ya kuogopa. Siku ya leo sio siku ya kukimbia. Siku ya leo ni siku ya kusema ukweli, na tunataka tuseme ukweli. Tuseme tusiseme? Tuseme tusiseme? Kasongo wapi? Kasongo wapi? Kasongo wapi? La mwisho, nyinyi Wakamba ambaye mko hapa, je, mnajua ya kwamba mnaletewa virusi inaitwa Ebola? Mnajua mnaletewa virusi inaitwa Ebola? Tunataka tuambie serikali ya kwamba umenyanyasa wananchi ya kutosha. Hawa vijana hawana kazi, hawa wamama hawana kazi. Wamama wanafanya kazi ya kusafishia watu manyumba na kuoshea watu manguo. Kwa hivyo na hawa wazee wetu pia hawana mbele wala nyuma, hakuna kazi. Lakini Kasongo ameona hiyo haitoshi, akaamua kusema ya kwamba lazima waletee Ebola. Mtakubali hamtakubali? Tuseme Kasongo wapi? Asanteni sana.
Haya, sasa tunataka tuwaletee na tunaomba msamaha viongozi kwa sababu tuko na mkutano pale Machakos na Mlolongo. Nataka mkaribishe party leader, sema de facto party leader wa chama cha ODM, Mheshimiwa James Orengo atufungie hii.
Alafu tuende Machakos. Harambee!
Harambee! Sijasikia harambee. Ya mwisho harambee. Mimi nina hakika kama Raila Amolo Odinga angekuwa hai, angekuwa na sisi hapa leo, lakini spirit na roho ya Raila Amolo Odinga iko hapa Masaku, na kama Raila angekuwa hapa, Kalonzo Musyoka angekuwa hapa pia. Nataka nyinyi nyote musalimu Stephen Kalonzo Musyoka. Wangapi wamekubali kunisalamia Stephen Kalonzo Musyoka? Stephen Kalonzo ni mzalendo, mara tatu amepatia Raila heshima, na sisi tunasema kwamba hiyo heshima lazima tunarudisha mkono. Wangapi wamekubali turudishe mkono nione? Kasongo lazima arudi nyumbani. Kasongo lazima arudi nyumbani. Wangapi wamesema Kasongo arudi nyumbani? Kasongo anarudi nyumbani kwa sababu ni mwizi. Kasongo ni mwizi, kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Kasongo ni muuaji, ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo lazima Kasongo aende nyumbani. Harambee! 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 Mheshimiwa Osotsi kwa wapi? Asante, asante.
Okay, sawa. So tuje hapa kwa unajua Sifuna data zake kwa inavyoonekana na namna mambo yalivyo, data zake kama zimempita hata Kalonzo, Gachagua, Matiang'i na Martha. And let me tell you the reason why. And hata mimi nilikuwa na doubt, lakini with time hata wewe mwenyewe ambaye maybe una doubt kwa namna moja au nyingine, with time utakuja kukubaliana na sisi hapa if kama Sifuna naye ataendelea kuongeza nguvu zaidi, kwa sababu at the end of the day lazima ujitume, kupitiliza, yani kupitiliza lazima ujitume mwisho wa siku. So hapa tunapozungumzia Kalonzo, Kalonzo tunajua tested, kura zake namba zake sisi tushajua anakuwaga na milioni kama 2.5 hivi. Yeye hatunaga doubt na yeye when it comes to kura za sehemu ambazo anatoka, huwa yuko vizuri sana. Gachagua, Mlima Kenya anafanya vizuri, no doubt, anafanya vizuri sana. Talk about Matiang'i. Matiang'i anapendwa kwa sababu ya nadhani yeye kilichofanya watu wampende ni style yake ya kufanya kazi. Ni mtu ambaye ashaikuwa kwenye sector education, ashaikuwa interior, japokuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo vinamzunguka hapa na pale, River Yala na vitu kama hivyo, but ni miongoni mwa watu ambao style yao, aina yao ya kazi ilikuwa inafurahisha sana. Move zake hizo za kwenda maybe shuleni kuangalia mambo yanaendaje, kuwa firm kabisa when it comes to masuala ya security na vitu kama hivyo. Alikuwa ni mtu ambaye yuko very strict kabisa when it comes to kazi zake ambazo alikuwa anafanya, na mpaka unaona kabisa Uhuru Kenyatta anakuja kumwamini, anakuwa miongoni mwa watu ambao pia wanawekwa kwenye list ya watu ambao wanaweza kufanya vizuri sana kama serikali ikienda upande wao. Martha amepotea kidogo, Martha amepotea kidogo, but recently amekuwa akisimama simama na wananchi, and naweza nikasema pia mtu ambaye alimleta kwenye map alikuwa ni Raila Odinga. Yeah, I think hapo pia alipata mileage fulani, kuja kuwa running mate wa mzee Raila Odinga ilimweka sana kwenye map, na ni miongoni mwa watu ambao pia wanakaa pale, na inadaiwa kwamba kama wakipata wanaweza wakashape taifa hili hapa. Haya, so haya yote Sifuna kwa Peter, kwenye hizi data ambazo zinazo ni hiyo Linda Mwananchi, a very big shout out team Linda Mwananchi. Sio yeye peke yake tu, kuna ndugu zake ambao waliamua kutembea naye, na hapo hapo Linda Mwananchi wamefanya vizuri sana, watu wamewapokea vizuri sana, very flexible. Ukimwangalia mtu kama Sifuna akibend kidogo hivi aongee na wananchi ambao ni vijana, yupo anapatikana vizuri sana.
Mtu anaweza akasema what about experience? Naweza nikasema Sifuna anakuwa miongoni mwa wanafunzi ambao wamejifunza kutoka kwa walimu wazuri kabisa tushai kutoa kama Wakenya politically, and mimi namzungumzia mzee marehemu Raila Odinga. Amejifunza kwa mzee ambaye alikuwa ni mwalimu mzuri sana. So talk about experience, anaweza akawa na vitu vingine ambavyo alijifundisha kutoka kwa mzee Raila. Na maybe kwa mtu ambaye anauliza, so Kalonzo, mbona inakuwa vigumu maybe Sifuna kukaa juu ya Kalonzo? No. Okay, at the end of the day, unajua kuna vitu vingine kwa maisha ambavyo waga kuna namna vinakaa, yani sio kama tunaelewana ndugu zangu. So ukiangalia mtu kama Kalonzo, huyu Kalonzo, okay, historia yake sio mbaya vile, alafu pia umri na nini na vitu kama hivyo. So okay, it's a well balanced ticket, naweza nikasema hivyo. Sifuna ni mtu fulani ambaye yuko aggressive kidogo, yani kwenye kuapproach mambo na nini, sio mtu wa kurudi nyuma. Mtu mkali, mtu aggressive, mtu ambaye ongea jinsi ilivyo. Afu unajua Kalonzo mzee ni mtu ambaye kuna namna yeye anakuwa mpole, anakuwa yuko soft na nini, so you have to balance nani hiyo, afu kuweka Sifuna juu afu Kalonzo nyuma yake inakuwa ni kama tena tunamkosea heshima Kalonzo Musyoka na vitu kama hivyo. So mwisho wa siku ticket bora zaidi, so, mpaka sasa hivi tunavyozungumza, nimekwambia sasa vitu vinabadilika. Ticket nzuri so far, ticket best kabisa ni Kalonzo na Edwin Sifuna. And ukiangalia vizuri hii ni ticket ambao wazee wamewakilishwa vizuri, vijana wamewakilishwa vizuri, kina mama wanapenda kitu ambacho anafanya Sifuna kwa sababu ya kuongea kwake ukweli, kuwa na mtu, I mean, kuwa na nadhani uwezo wa kuongea bila kuogopa. Kina mama wanapenda sana, vijana, walemavu. Ni mtu ambaye ukimwangalia sidhani kama kuna sehemu kama anakuwa na issue vile. Yeah, so hapo kwa ticket ambayo imekuwa balance nisha kuchanua. Then Matiang'i very strict, yuko vizuri, no problem akikaa nyuma yao, mbele pazuri, naweza nikasema hivyo. Hata baada ya mwaka 2027 ikipatikana huko mbele bado akina Matiang'i wana nafasi nzuri sana. But again, Sifuna analeta nini? Nilikuwa napiga story na marafiki zangu, ikawa nawaambia Western, yani ikitokea, nisikilizeni vizuri, and sio mambo ya kuonea watu wengine au nini. Kuna sehemu tatu ambazo zikiamua kuweka tu ubinafsi kando, yani tushikaneni tuende mbele, Ruto anaweza kawa na stress sana. Anza na hiyo Western. Western wana almost 5 counties na wana numbers nzuri. Imagine waone mtu wao anakuwa hapa, na sio mtu wao tu, Sifuna, wanaweza wakajitokeza vizuri sana. Then mtu kama Sifuna, Sifuna is just a good man, kulingana na tunachokiona sisi, sawa, he's just a good man. So kuna Wakenya tu ambao they just want good people in those offices. Yani we just want a good person ambaye anaweza akatufanyia kazi namna ambavyo inatakikana. So kuna Wakenya kama ambao wanaweza wakasupport Sifuna. Talk about youths, vijana ambao wanamkubali Edwin Sifuna. Wengi, wako wengi sana, hatuwezi tukamaliza kuhesabu. Wako wengi sana youths ambao wanamkubali Sifuna. ODM kuna timu Baba ambao wao wanampenda Sifuna kwa sababu licha ya kuhangaishwa, kuteswa, kufukuzwa, kuzungushwa na hivyo vitu vyote ambavyo vimekuwa vikiendelea, ana timu Baba na watu fulani ambao wanapenda na hawawezi kabisa kumwachilia. Let's talk about Mount Kenya. Unajua uzuri Sifuna ana access kama tu nilivyokuambia ya almost sehemu zote. Maybe Rift Valley ndo anaweza akawa yuko uncomfortable, but akienda Mount Kenya Riggy G hawezi kuwa ana wasiwasi na Edwin Sifuna na atampea support, na tayari ye mwenyewe kama Riggy G ashasema there is no problem, hakuna shida, there is no problem. So mimi naamini kwa upande wa Sifuna yuko vizuri sana, yuko vizuri sana. But tukimalizia na Rigathi, Rigathi ni Mount Kenya na hapo hatutakagi kuongea mambo mengi, bila kusahau Babu Owino. Unajua Babu hatujamhesabu pale kwa sababu yeye alishatangaza kabisa yeye anataka kuwa governor. Mtu ambaye anaweza akawa amechanganyikiwa sasa hivi ni huyo Edwin Sifuna kwa sababu hajui kama arudi Senate Ama aende president. Yani hapo ndo kidogo inakuwa ni issue, na kuna wakati kama alijaribu kuhepa hiyo nani hiyo story ya kuwa president. Kuna wakati kama alikuwa anaona mbona kama spidi, but mimi kitu kimoja ambacho nilisema, ni muda ukifika umefika, whether unajiona mdogo bora watu washakuelewa washakukubali, mbona usipenye, mbona usiendelee mbele? Utaendelea mbele na maybe hata unaweza ukafanya vizuri zaidi ya wewe unavyodhani. So mimi sina kitu kingine cha kuongezea, wewe nipe tu maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Hiyo ticket tunaizungumziaje? ODM wabunge najua wanashangaa, kumbe huu kumfukuza Sifuna ndio ilimleta juu hivi. Hivyo hivyo ambavyo watu wa UDA waga wana regret kumtoa Rigathi Gachagua, ndo hata watu wa ODM wao wana regret kumtoa Edwin Sifuna. Na inaweza ikawa ni njia, inaweza ikawa ni aibu sana. Inaweza ikawa ni aibu sana kwa team Linda Ground kuona Sifuna na shine hivyo ambavyo ana shine. Unajua tena kwanza kutajwa kwenye klasi ya watu ambao wanatakiwa kusimama urais, inamaanisha ukubwa wako tayari unaonekana na wewe sio mchache. So acha tusubiri tuone watakuwa wanaendelea vipi team Linda Mwananchi. Weekend hii ambayo inakuja watakuwa huko Thika kama sijakosea. Thika inapatikana Kiambu. So tunataka kuona mlima itakuwaje. Bila shaka najua watakaribishwa vizuri sana kwa sababu wana noma na wao. Na nilishakwambia kama kuna mtu ambaye ana access ya kuingia sehemu mbalimbali, sehemu tofauti tofauti, huyo hapo Edwin Sifuna. So Linda Ground, nyinyi akina Juneta akina nani, nyinyi endeleeni kulia. Kijana na yeye kumbe mlikuwa mnamfungulia mlango bila kujua kama ndio hivi mnamfungulia, and maisha ndio hivyo. Maisha ndio hivyo. Vitu watu wanakuwa kwa njia tofauti tofauti. Wewe unaweza kuwa unaona unamfukuza, kumbe ndo ukuaji wake ndo unatokea hapo hapo kwenye wewe kumfukuza. So anakuwa mkubwa ndo hivyo. Maybe hata hangefukuzwa angekuwa sehemu alipo. So kupitia kufukuzwa mnatakiwa hata kushukuru wale Linda Ground kwa sababu wao ndo wamefanya Sifuna akawa ndo hivyo. Untouchable, ashakuwa mkubwa sana Edwin Sifuna. Anyway, sina mengi sana, tupatane kwenye video ambayo inafuata. Asanteni kwa wote ambao kila mara tunakuwa pamoja. Bye bye.